Watetezi oye!
Oi.
Watetezi oye!
Oi.
Kwanza mimi nashukuru Mungu kwa kunipatia uhai licha ya maneno yote yanayosemwa kwa watetezi wa serikali. Na siku zote wajue sisi tutazidi kukuwa watetezi wa serikali. Si namna hiyo? Cha kwanza, mimi nataka niseme namna hii. Kama venye tu Ruto husema, mimi nataka kusema namna hii. Na mjue saa hii tunaenda na mtaratara ya serikali. Na siku zote ukiwa kwa serikali, kubali uko kwa serikali. Siku zote ile serikali yenye imetoka, ikishatoka, kubali umeingia kwa serikali ingine mpya. Watu wa Jubilee wanasumbua serikali. Watu wa Jubilee wanatuzungusha, watu wa Jubilee wanatuuma vichwa. Watu wa Jubilee, Jubilee hiyo kitu venye tulianza kuipatia kura mara ya kwanza tuliona ni kitu ya maana sana. Watu walikuwa wanaimba Jubilee, Jubilee, hadi huyu msanii wetu wakamix pia yeye akaimba kuhusu Jubilee. Jubilee katurule miaka 10, ni miaka 10.
Eh.
Ishatoka hapo. Saa hii serikali ingine ndio iko kwa mamlaka ambapo ni UDA. Kwa hivyo kindly wacheni kila mtu, wacheni kila mtu afuate mtaratara ya chama cha UDA ambayo sasa saa hii ni serikali.
Kila mtu
Na sisi kama watetezi wa serikali tumerecognize na tunaangalia watu wa Jubilee. Kwa sababu gani? Hata wale wanaitwa huyu goon mkubwa, leader of the goon, anaitwa Gaucho. Tumesikia anapanga kuenda kuharibu mkutano ya kuenda huko kwa Jubilee. Sijui wanaenda kufanya nini? Kujoin Jubilee. My friend, tunawaambia hata sisi si magoon, sisi ni watetezi. Na tuko na team full ya watetezi. Msione tu watu watatu hivi. Tutakuja huko hata sisi tuwaonyeshe kwamba pia sisi tuko na security yetu, si ni kweli?
Kweli.
Kama Gaucho unataka kuenda huko, kuenda kulinda, ati unasema unaenda kulinda usalama. Unaweza enda na goons kuenda kulinda usalama kweli?
Hakuna.
You cannot go somewhere in a meeting with goons useme mnaenda kutengeneza maneno. That is total lie. Na sisi kama watetezi wa serikali tumesimama kidete, tunaangalia kila kona. Hawa watu kwanza, kuna mtu anaitwa nani? Huyu jamaa anaitwa, hebu nikumbusheni huyu jamaa anaongea ongea vibaya kuhusu Ruto. Kuna mtu hapo kwa Jubilee anaongea vibaya kuhusu Ruto. Jubilee ilisha rule tukaisahau. Saa hii tuangalie UDA. Na hiyo ndio serikali saa hii. Si ni kweli? Kwa hivyo Gaucho, tunakuangalia sana. Wewe na goons wako na watu wa Jacaranda. Tunajua mtakuja hapa Jacaranda mchukue hao wa goons. Na hiyo siku hiyo bunge haitakuwa. Kwa nini? Kwa sababu mnaenda kwa Jubilee. Mnaenda kwa mkutano ya Jubilee. Na hiyo tunajua. Na mlipiga mtu wetu wa UDA pale Jacaranda. Bado hiyo tuliona. Na hakuna kitu tumefanya. Kwa sababu gani? Sisi ni serikali na serikali ichukuangi sheria kwa mkono. Serikali ni watu wanatumia haki. Kwa wale wote wanaona UDA, sisi ni watu tunatumia sheria kwa mkono, tunachukua sheria kwa mkono yetu. Hatuwezi fanya kitu kama hiyo kwa sababu hatuwezi leta mitaro Kenya. Tunataka Mkalenjin akuwe mtu wetu, tunataka Mjaluo akuwe mtu wetu. Mambo ya mtu kuenda pale Jacaranda ati yeye ni UDA mnamtoa mbio, hiyo maneno tunakataa na tunapinga sisi kama watetezi wa serikali, si ni kweli? Watetezi oye! Watetezi oye! Nikimalizia nasema hivi, sisi kama watetezi wa serikali tumesimama kidete na serikali na haturudi nyuma. Hatufanyi nini?
Haturudi nyuma.
Haturudi nyuma. And if you think we are paid to talk, then you are wrong. We are not paid to defend the government. Bwana, tuache kudanganyana. Usikae pale nyumbani unalalamika venye maisha imepanda na wewe mwenyewe unakaa chini unafikiria wacha niende ninunue nguo mpya. Kwani ukinunua nguo mpya hiyo si maisha kupanda? Si unapandisha maisha? Unapandisha maisha, unapeleka next level. Hautaki kuvaa mtumba every time. So maisha haiwezi kuwa safi kama wewe mwenyewe unataka uendelee umekwama mahali pamoja hivi. Kama damu, wewe ni damu, you are not moving. Which kind of government is that?
Kuna serikali bila maendeleo kweli? Serikali bila maendeleo si serikali. Na ndio kwa sababu tunasema wana hawa Okanga sijui na kina nani, wacheni kuincite binadamu, wacheni kuincite vijana, wacheni kuincite wananchi, kwa sababu kusingizia uchumi wa maisha. Sisi tunajua nyinyi ni magoons wa kawaida tu, mmekosa kazi, mmekosa cha kusema, kwa sababu saa hii mnajua kiongozi wenyu ako kwa serikali yetu ya UDA na ni yeye anafanya juu chini kufuata serikali, kwa sababu anajua kama huwezi fuata hii serikali hakuna mahali utakaa. It is either ahame aende Uganda akae na Museveni ama aende akae na yule mama wa Tanzania, kwa sababu Kenya, ukikaa Kenya kubali ile mamlaka yenye inatumika Kenya ni UDA, na usipokubali UDA ni serikali, thiĩ ũkĩũmaga. Usipokubali UDA ndio serikali, thiĩ ũkĩũmaga, yani enda ukikaukanga. Kwa hivyo jueni tumewamulika na tuko na nyinyi bumper to bumper na hatuwaachi. Msipoacha serikali yetu ya UDA ifanye kazi yake, then jua na sisi hatutawaacha. Mtuwekee mikutano ambaye haina msingi jakaranda. Asanteni.
Kuna swali. Tuliona kwamba wacha nianzie kwa katiba ya Kenya, wa Kenya ama Mkenya yote ako na ile haki ya kufanya mkutano yake mahali popote pale. Juu yeye ni Mkenya na ako na hiyo haki. Na tuliona kwamba hawa viongozi wa Jubilee walikuwa wanataka kuenda kuweka mkutano yao kule Bomas of Kenya, lakini baadaye waliambiwa kwamba itafanyika renovation. Je, ni kumaanisha sasa kwa sababu labda wako upinzani, labda hawana haki ya kutumia mali za umma?
Madam, ile kitu ujue, kila mtu ako na haki ya kuweka mkutano wake, lakini si mkutano wa kupotosha wananchi. Mkutano wowote wa kupotosha mwananchi haukubaliwi. In fact, mkutano wowote wenye unaweza mwaga damu, wenye unaweza fanya watu waongee vibaya kuhusu viongozi, hiyo ndio mikutano hatutaki. Kwa hivyo kila mtu ako na right ya kuweka mkutano wa kuweka nini, lakini si bunge ambalo halina opposition wala nini. Yani hiyo, yani unatuletea mkutano yenye inaleta matusi, hiyo mkutano hatuwezi kubali.
Lakini wajasema kwamba kuna vita labda yenye inafanyika, wanalainisha tu chama.
Sasa hiyo kulainisha chama inafaa wajue watumie njia halali, wasitumie njia za mkato za nini za kugonganisha viongozi. Hiyo ndio sasa kitu sisi tunakataa kwa Jubilee, kwa sababu wanagonganisha viongozi na wanafanya tuone ni kama hii Jubilee bado ndio inaturule. Hapana, Jubilee does not rule us. UDA rules us.
Asanteni.
Yeah.